Fahyma aweza kutoboa siri za Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Fahyma amefunguka kuwafumania Rayvanny pamoja na Paula Kajala na kudai kwamba yeye kwa upande wake amemsamehe mpenzi wake ama kipenzi cha roho yake Rayvanny kwa sasa hivi kutokana na amempenda sana na ameona makosa sio yake, isipokuwa kama Paula ndiye anaforce Rayvanny aweze kurudiana naye. Lakini kwa kipindi hichi tunajua Marioo Totobadi tayari yuko na Paula Kajala na wanaenjoy na maisha yako cool na sawa kabisa, na yeye mwenyewe Marioo ameonekana kama ni tayari amezama na amefall in love, deep deep kabisa, deep in love, love like million dollars. Wazungu wanakwambia mapenzi kama madolari, yani mapenzi wakienjoy sana na mapenzi yenye nguvu na ujazo wa hali ya juu, the true love, true love migala true love kama Marioo mwenyewe anavyosema. Sasa tukirudi kwa upande wa Fahyma, ameweza kumchambua vibaya sana, yani sana zaidi huyu dada Paula kwa kudai kwamba Paula amekuwa kama akimfuatilia sana Ray na anamtaka amuibe. Sasa unaambiwa Ray binafsi yeye hayuko tayari na anampenda sana mpenzi wake Fahyma, na anadai Fahyma ni mrembo na ni mpenzi wake ambaye anamkubali sana mama watoto wake kuliko hata kitu chochote, na hawezi ukamfananisha mama mtoto wake na hawa madanga na milupo ya mjini. Hayo ni maneno ya Vanny Boy. Sasa unaambiwa mzozo na mjadala umekuwa mzito sana kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa na malumbano pamoja na ugomvi mkubwa sana wa kumgombania Rayvanny kati ya Paula pamoja na Fahyma. Paula tumeonekana kwamba akisema yeye na kudai hajawahi kumtafuta tena Rayvanny na amemkana kabisa. Anasema kwamba Ray ni mwanaume ambaye amegombana naye na sasa hivi hana muda naye na hamtaki, yuko kwenye penzi jipya, penzi paja, Waswahili wanakuambia tia neno usutwe. Sasa unaambiwa Paula ameweza kumchamba pia vibaya na kufunguka madudu mengi na machafu ya Fahyma, na ameweza kutaja pia Fahyma kwamba ana mchepuko wake ambao huwa ana date nao Rayvanny akiwa hayupo ama akisafiri kwenda kwenye shows. Fahyma huaga ana mavigogo yake ama mawazee wake na madanga yake ambayo huaga anayatumia na kumpa masuala mazima ya maokoto, na amedai kwamba swala hili sio kama Rayvanny alijui, Rayvanny analijua, isipokuwa wanaishi kizungu zaidi, yani kila mtu na maisha yake sasa hivi walivyorudiana, kwa sababu kipindi cha nyuma huko walikuwa wakioneana sana wivu, lakini sasa hivi wamerudiana kuishi kumlea mtoto, kwa hiyo basi hawana time ya kufuatiliana sana. Paula ameweza kufichua siri hii nzito. Sasa unaambiwa Rayvanny ameonekana kama kukasirishwa sana na maneno haya makali aliyoyasema binti Kajala, ambayo kwa upande mmoja au upande mwingine anahisi ni kama ni uchafuzi wa jina lake kwenye mitandao ya kijamii. Yeye tayari ni the big brand kama unavyojua, Vanny Boy Chui ana big brand mjini sasa hivi, ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni mkubwa sana. Ukitaja wasanii watano ambao wakubwa Tanzania, basi Vanny Boy huwezi kumkosa ama kumtoa katika wasanii hao watano Tanzania, na wanaongoza kwa kila kitu, nikimaanisha streams, namba za watazamaji, lakini pia hata kwenye masuala mazima ya pesa, Rayvanny yuko vizuri sana kifedha, aka financially Rayvanny he is good. Sasa unaambiwa Rayvanny sasa baada ya kukathirika ameonekana kama kuja Insta na kuweza kuposti video yenye vijembe ambayo ikimlenga moja kwa moja Paula na kuweza kumchamba vibaya. Sasa unaambiwa Fahyma baada ya kuona hivi alicheka sana, lakini pia aliweza kusupport na kuendelea kumchamba Paula. Sasa Paula yeye ameona ugomvi huu usimhusu peke yake, ameamua kumstua ama na kumwalika na mama yake Kajala aweze kumsaidia kwenye ugomvi huu na ama kubishana na kuwavaa Rayvanny pamoja na Paula. Anaambiwa basi sekeseke shika ni kushike, kushikana mashati, vurugu mtindo mmoja, imekuwa ni kama kawaida katika familia hizi mbili mpaka leo ambapo tumeona wakisuluhishwa na baadhi ya viongozi wa BASATA ambao kama wazazi wao kimziki, na hata hivyo wameona pia hili sio swala zuri, hivyo basi ni vizuri tukiwasuluhisha. Nikukumbusha tu usisahau kulike, kushare na kusubscribe.